This is Lilian Masuka na karibu kwenye Storm Highlights ambapo tunaangalia vitu gani vimebamba kinoma noma, hususan swala zima la fashion and lifestyle kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, YouTube na pengine kibao. Leo tutakuwa na Gigy Mahela ambapo tuna bonge la story concerning Gigy Money, lakini tutakuwa pia na mtumishi namaanisha Emmanuel Mbasha, bila kumsahau Vanessa Mdee, Harmonize na Harmorapa wote kwa pamoja wameingia ndani. Mimi na Ayubu Mrema tutakuwa hapa kukuletea hizi zote in front of your screen, na endelea kusubscribe to our YouTube channel at Lilian TV kupata all the fashion updates at your fingertips. Kama kawaida, all my glams inasababishwa na Merlight Top Hair ambao wako pale Kinondoni B. We are taking a short break. Tukirudi, it's all going down.
Tutakuwa na Emmanuel Mbasha, mtumishi wa Mungu au mtumishi wa Bwana kama tulivyosema, lakini pia vile vile tutakuwa na Gigy Money, Gigy Mahela, siku hizi anajiita Gigy Mahela, sijui ana faranga nyingi sana kwenye mfuko wake. Vanessa Mdee pia vile vile tunaye hapa ndani kama alivyokuambia Lili, na zaidi na zaidi Harmonize tunaye. Ehe.
Anyways, hapo hapo kwenye Harmonize nataka nikukumbushie kwamba tutakuwa na Harmorapa pia. Harmonize na Harmorapa wote kwa pamoja ndani ya Storm.
Mzee wa kiki.
Mimi sijui hilo. Ila straight ningependa tuanze na Gigy Money.
Gigy Money. Haya, Gigy Money mtazamaji unatutazama sasa hivi kupitia Storm ya Clouds TV. Gigy, kama picha yako unavyoiona sasa hivi. Nafikiri ilikuwa ni weekend eh?
Hebu kabla tujaenda na Gigy, kumbuka Gigy ni mtu ambaye amekuwa akitokea sana kwenye Storm mara nyingi. Now you know what happened. Hatutapenda turudie kitu gani kimetokea, lakini Gigy ameendelea kutokea kwenye incidents zetu. Pia don't forget kuna kipindi kile pia tulifeel kama brand hakuwakilisha brand ya Wolper vizuri, na tena leo tuko na Gigy Money.
Vizuri. Tuko na Gigy Money. Sasa nahisi hapa kwa Gigy pia hajawakilisha hizi makeup ambazo alizipaka kwenye uso wake vizuri. Either alipaka brand yoyote kubwa ya makeup, kwa maana ya brand za makeup zinajulikana, basi hajaziwakilisha vizuri.
Okay.
Kama picha unavyoiona hapo, Gigy Money amepaka makeup, a lot of makeup on her face, ambapo zile eyebrows kama zile eyebrows fake ambazo nimeziona kwa Afro Swag. Lakini apart from that, Gigy zile nywele rangi yake, nafikiri ile nywele rangi yake si nani yake, yani si kala yake.
I don't think ni color, lakini nafikiria ni jinsi alivyoweza kucarry, kwa sababu kumbuka Gigy Money kwa personally kwa sisi ambao tunakutana naye mjengoni kila siku ni mtu ambaye ni msichana mrembo sana na ana rangi nzuri. So I feel like ile rangi ya pinki it was so perfect. Yani ni rangi nzuri kwake kabisa, except zile makeup zile. Eti kuna mtu nilimwona ka comment somewhere akasema eti zile nani makeup na hair imekuwa kama uji wa choroko. Mimi sijui uji wa choroko unakuaje, lakini a person said that.
Kapigwa na dhoruba, dhoruba kubwa kabisa, dhoruba zito kama la tsunami likahamisha kila kitu chake kwenye uso wake. Kwa hiyo makeup ilikuwa too much, alikuwa kama anachungulia.
Lakini pia ukiongelea hapo nimekumbuka, unajua Gigy anaweza akatuambia labda ni mambo ya whatever whatever. Mimi sitopenda kutaja brand gani ya simu imetumika, labda ni brand ya simu iliyotumika.
Ehe, kwa hivyo next time unapotaka kupaka makeup hakikisha unapaka makeup iendane na mwili wako kuanzia kwenye mabega na kushuka chini, kwa maana ya rangi yako iwe complexion iwe nzuri, na pia vile vile uweze ukae vizuri, sio unapaka makeup huku uso unakuwa na rangi tofauti, huku unakuwa rangi tofauti, alafu apart from that unakuwa umejaza foundation nyingi kiasi kwamba unaonekana hauko clear kwenye taswira ya watu wa kawaida.
Hebu tuachane na Gigy. Nafikiri right now tuende straight kwenye e trend ya na copy ile jina kutoka kwako.
Ehe.
Ukoko, unasemagaje ukoko wa ugali ulioungua? I'm not so sure.
Wehe.
Lakini hii trend kwamba watu wana bleach nywele zao, wanazibadilisha rangi, na wewe unasema zinakuwa kama ukoko wa ugali ulioungua.
Ehe. Kwa ugali.
Tunamwona Harmonize naye wakati anafanya media tour yake Kenya, tunamwona yuko alienda kwenye media tour Kenya, amedebut na hii style, amejitokeza na hii style yake ya bleach hair.
Aha. Ambayo iko kama ana bleach kwenye nywele. Alafu labda alikuwa ana try ku resemble kidogo kichwa kidogo, na unajua wapenzi mkikaa pamoja mara nyingi huwa mnafanana. Kwa maana alikuwa anataka kufanana kidogo na
Wolper.
I don't know.
Oh, okay. Anyways, kuna watu wamesema kwamba Harmonize inaweza kwamba alikuwa anamuigilizia Wizkid. Kama umeona the new song ya Wizkid ambayo amemshirikisha Drake ya Clothes. Drake, I mean Wizkid sasa hivi yuko na nani, Blonde.
Na hiyo blonde hair.
So watu wanasema labda alijaribu kuchukua hii style afu ikafail au sijui, yani ilikuwa nitoke vipi.
Lakini kwa mtazamo wangu ulivyoona kwenye blonde hair ya Harmonize haikuwa mbaya sana, ni nzuri. Unajaribu kutengeneza muonekano mwingine wa tofauti kama msanii.
I don't like wale muonekano haufanani na Harmonize.
You don't like that? Oh, seriously, but me I like that. I like that. Kubadilisha muonekano inakufanya wewe msanii kama msanii unatokea vizuri machoni mwa watu, kwa maana ya kamera zikikupiga picha au kama unavyojibrand mwenyewe kama msanii, kubadilisha muonekano wakati mwingine ni vizuri sana. Tuliona hata kwa sio kwa Harmonize peke yake, hata kwa wasanii wengine mbalimbali, kwa mbele mbele tumemwona kama Jaden Smith amenyoa kile ki.
Lakini Jaden kanyoa kwa sababu sio kutaka kubadilisha mwonekano. Mind you, Jaden ni mtoto wa Will Smith na amenyoa this zile locks zake kwa sababu ya movie, wamepata deal la movie ambao wanalipwa a certain million.
Haijalishi hata kama unataka kubadilisha kwa sababu ya muonekano wa mwili.
Hebu can you picture yourself ukiwa umejipaka hizo blonde unakuwaje?
For me, I cannot do a blonde thing in my head because I'm not kind of white, meaning black, so I cannot put some blonde on my head.
Nafikiri wewe na Harmonize mnaweza mkawa mnafanana. I'm not saying it louder, lakini I don't know. I feel
Ila kwa yeye muonekano umekuwa sio mbaya sana, na anajitahidi sana kujitengeneza vizuri sana Harmonize. Kwenye asilimia nafikiri nitampatia asilimia 80 kwenye asilimia 100.
oh, okay, ukitoa 78 hizo mimi ndo ninampa za kwangu.
Yes.
Right now straight tunaenda kumwangalia Vanessa Mdee, ambao pia Vanessa tumekuwa tukimpa shout out mara nyingi sana kibao hapa kwenye Storm, ambapo lakini juzi kati Vanessa alikuwa yuko Nigeria. Sina uhakika kama bado yuko Nigeria, ila tunajua alienda kwenye festival ya wanaita Gid Festival, ambapo hizi picha aliziachia. Hizi nywele nafikiri ndo zile tulikuwa tunaziongelea wiki iliyopita, right?
Zile ginger.
Yes, ndo the hair. Na akavaa kikostume chake fulani hivi cha njano na kama unavyoona kwenye hiyo picha right now.
Too much was going on on Vanessa Mdee's costume. Maana alikuwa amevaa mkia, kavaa vibwere huku chini, vikamba vya kuanikia nguo amevifunga funga kwenye ile sio ni kiatu, sio ni costume ile imeunganishika, kavaa viatu vyeupe, amevaa tena bra, tena kaja katupia tena kitu kingine hapa juu tena. Too much was going on. Like I see too much was going on.
By the way, Vanessa, okay, nikwambie kitu kuhusu Vanessa. Vanessa alituandikia pale kwenye caption yake, nisikie nge niko kazini. Bwana Vanessa, na sisi tupo kazini, so nge zetu utazisikia sana, of course.
Yes, exactly. Lazima ukisikie nge zetu na so nge tu hadi nga nga nga. So Vanessa, too much was going on kwa Vanessa.
Yes, of course.
Amevaa vitu vingi sana kiasi kwamba nimeshindwa kuelewa ile costume. At least basi ingekuwa kidogo imepunguzwa kama pale alivyokuwa amevaa ile bra, amevaa tena na kitu kingine tena juu, sijui kile cha kung'ang'aa tena makamba kamba aliyofunga huko ya kuanikia nguo. No, please. Costume nataka sometimes unaitengeneza kidogo, unaitwist kidogo kama costume ambayo tuliona kwa Aika wana Vikenzo. For you
Kwa kweli mimi ilikuwa hapana kwa kweli.
ilikuwa Havana, but for me ile costume ya Aika na Vikenzo, yes.
Ebu, mtu angalie hiki kivideo, of course, Aika aliachia hiki kivideo, mimi nilishindwa kuelewa hii nani kwa kweli hii costume.
So for Aika costumes naona ilikuwa at least a little bit kinda ilikuwa inaonekana vizuri kuliko ile costume ya Vanessa. Vanessa it was too much, mkia plus makamba plus everything too much.
Ila unajua kuna watu wanasema eti ni mambo ya creativity, namaanisha ubunifu. Vanessa kama artist alikuwa anajaribu kuonyesha creativity. She's V money, V baby. Unajua lazima tujue kutofautisha. I don't know, but either way, at the end of the day sisi still bado tunaona kwamba there was a lot of things going on. Anyways, naomba niongee kwa sauti ya utaratibu zaidi, sauti ya kuguswa zaidi wakati naenda kumtaja huyu mtu. Okay, leo tuko na mtumishi. Mtumishi tumemwona anaendelea kufanya vizuri. Sijui ni vizuri, sijui ni vibaya. Afu leo umevaa kama mtumishi.
Nimebidi tu niwakilishe. Emmanuel Mbasha ni mtumishi.
Unajua unatakiwa utaje hilo jina kwa
Emmanuel Mbasha ni mwimbaji wa gospel Tanzania na pia vile vile ni mmoja kati ya watu ambao tukisikia jina lake tunaanza kuwaza mavazi yake ambayo anavaa, especially suti zake anazovaa za rangi rangi.
Yeah. Kama mkongo fulani hivi.
Kama na sio kama mkongo. Kuna muda mwingine anakuwa anavaa suti ambayo Labda huku amevaa suruali ya njano, huku kavaa koti la blue, huku kavaa sijui nini, yani color nyingi nyingi.
Mambo ya color blocking sijui anafanya, I don't know.
Exactly, alafu anakuwa kama mtu wa Christmas. Sometimes I don't see which is Mbasha, what is that? Unajua kuna vitu vingine unataka kuvaa. Kwa mfano kuna picha moja hapo, Emmanuel Mbasha amevaa suti ambayo amevaa koti la suti ambapo ina na hapana suruali nyekundu, ile suruali nyingine ambayo ni ya ile si ni grey, yani zimetofautiana color.
Ile na suruali nyekundu.
Ilikuwa kama ni grey ile ile moja lakini grey ambayo zimetofautiana.
Shades of grey.
Exactly. So what was that? So I think Emmanuel Mbasha, unapoanza kutia nguo zako kama mtu wa Christmas, hakikisha basi unaanza kuweka complexion of colors zikae sawa sawa. Yaani kama unatia color njano, uweka blue, basi uangalie kama zitaendana je.
Ila unajua kwamba kuna trend sasa hivi ya shades of colors. Yani labda ndo hicho kitu ambacho anachojaribu. Kwa sababu mimi I think wewe today umevaa shades of blue. Hii sijui kama ni
Yeah, shades of blue, but by the time unakuja kuvaa shade of grey, hiyo unakuja kutia shades of grey, grey ya huku ni imekoza sana, grey ya huku imefubaa sana.
Kwa hiyo
Kwenye suit mara nyingi unabidi ukitaka kutia kachumbari, hakikisha kachumbari yako huiweki matango mengi na pilipili nyingi ili watu wasije wakaila wakaacha kuila.
mambo yanakuwa yanaenda.
Inataka uweke at least vionjo fulani fulani vizuri vizuri, basi kachumbari yako itakuwa vizuri na watu watakuja kuila. Sasa kwenye swala zima la kuvaa suti kachumbari, inabidi uweke colors za suti nzuri ambazo watu wakikutazama wanasema yes, you look perfect.
Bana, kachumbari ni kachumbari. Anyways, tuko tunaenda kumpatia shout out moja kwa moja. Huyu si mwingine bali ni Harmorapa. Tumeona effort zake kwa kweli.
Ehe.
Ukiendelea soon tutamleta kwenye interview ya Storm. Hivi Ayubu, umeona Mr. Oversize amepata rapa wake. Anyways, you all know kwamba Mr. Oversize ni mtu ambaye tulifungwa naye mwaka wakati tunarudi msimu wa pili wa Storm, na trend zake ndugu yangu kuzikopi inabidi uwe na guts za so za nchi.
Sasa tunaona Q-Boy amejaribu kuwa kama naye Mr. Oversize, lakini the difference imekuwa ni kwenye suruali tu na
Lakini unajua Cuba ikasemaje pale? Eti kasema kwenye caption yake ikaandika mkali wa mavazi x mkali wa oversize. Wakati mimi niliona pale angetakiwa andike tu Mr. Oversize versus Mr. Oversize rapper. I don't know.
Au mtu ambaye amekopi kwa mara nyingine.
Asilimia kubwa wengi unakwenda kwa kuigana. Sawa, mimi siwezi kumlaumu mtu ambaye anaiga fashion, isipokuwa angalia hiyo fashion uigaji wake unakuaje, ataumudu? Kwa mfano oversize kama oversize, unapotaka kutoka na, kwa sababu mimi kwangu mimi sio fashion, mimi ni old school. Mimi naweza kusema bwana, bwana oversize bwana, pamoja na kwamba ni old school, lakini mimi napenda niwe kama yeye. Kiukweli nataka kwanza ajipange sana, kwa sababu kwanza nitakutie gharama kubwa. Afu vile vile mimi ningependa aje moja kwa moja kwangu kuwa bwana oversize yeye, nataka niwe kama wewe, ili mimi nimtengeneze, yani kwamba poa, utaanza hivi, utaanza hivi, utafuata hivi, utafuata. Lakini akisema aanze yeye kama yeye, naamini hatuweza kuwa kama oversize.
Kwa hiyo amevaa li vest fulani hivi kubwa refu pamoja na suruali ambayo imemkaa vizuri, lakini kwenye vest imekuwa kubwa. Kwa hiyo ameonekana yeye kama Mr. Oversize rapper. Kwa hiyo hii style ya oversize, kwanza yule kwanza anafanya kazi gani Mr. Oversize?
Nasikia ni fundi seremala.
How does he work with his seremala things kwenye pale kwenye ile kuvaa oversize?
Sio kazi yetu ya Ayubu.
Ndio maana kuna vitu vingine tunasema usiige, maana unaweza ukajikuta unaiga alafu kazi yako haikuruhusu kuvaa zile oversize.
Anyways, that's none of our business. Ila tu sisi tunachotaka kusema Q-Boy tumekuona bwana na title imekufaa kabisa, eh?
And oversize pia hiyo nitatokaje tokaje, hiyo nitatokaje tokaje wako nimeielewa pia vile vile kwa upande mwingine.
Oversized rapper. Okay, by the way, leo tuna kibonzo cha wiki kutoka kwa Miss Tanzania, of course.
Ehe. Diana Flavor.
Yeah, kwa watumiaji wa Snapchat mnaweza kuwa mmekutana na hii emoji. Hata nafikiri any smartphone hii emoji unaweza ukakutana nayo. Emoji kama ya Yes, of course.
Ya yai kama limepasuliwa hivi. Sasa Diana ameamua kuiweka kwenye kinywele chake kwa hapa juu hivi. Sasa alikuwa hana kibanio cha nywele au ilikuwa ni shida ni nini mpaka ameamua kuiweka pale.
Kama unavyoiona.
Diana, uishi vituko kila siku na vituko vyako vinakuwa tunaviona vinakuwa vya tofauti.
Ndio maana mimi nikasema hiki ni kibonzo cha wiki.
Ehe. Kwa hiyo amechukua kile kiai kile kimoja akakiweka hapa hivi juu. Sasa sijui kulikuwa kuna shida ya nywele au alibandikwa nywele vibaya, kwa hiyo akaamua
Au atakuwa alizani ni ua. You never know.
I don't know. But hiyo ndio kilichokuwa kimetokea kwa wiki hii.
Anyways, thank you for watching the show. Namaanisha Asante sana kwa kuangalia Storm on Clouds TV. Na ulikuwa na mimi Lilian Masuka nikiwa na So right now endelea kusubscribe to our YouTube channel, na maanisha endelea kusubscribe to channel yetu ya YouTube at Lilian TV.
Ayubu Mrema.
Major thanks goes to Mary Light of Hair kwa kusababisha my makeup ambayo ilisababishwa na Nana Diva. Follow her on Instagram, but nywele zangu zilisukwa na dada Angel, but pia kuna timu nzima ambayo siku zote wanasababisha mimi nang'aa na kupendeza kinoma noma. Mark kucha zangu, kuna Kulu, kuna Happy, kuna dada Maria na wengine kibao. But bila Afroswag kuwa producer wetu, hizi news zisingekuwa zinakuja in front of your screen. Lakini the super duper team, Storm team, my production team ambao wanasababisha kila kitu kinakuja mbele ya kamera yako. Huyu si mwingine ni Sikos ambao unaweza kumfollow on Instagram at Sikos Entertainment. We have Didi Reginald Maro Baro. Hawa watu wanasababisha kwamba production yetu inakaa super on point. But the major goes to the man himself, Lucius Lion, ambaye yeye JB Kazumba sasa hivi amekaa hapo TX na kukuletea haya matangazo mbele ya screen yako. Let me say we're signing out.